Ya muhimu na ya msingi kabisa. Ili kuweza kuendelea katika wokovu tunahitaji nguvu. Mgeukie mwenzako mwambie tunahitaji nguvu. Mtu yeyote aliyedumu katika wokovu na akasimama katika kusudi la Mungu ni mtu ambaye ametafuta kuwa na nguvu. Biblia inasema tangu enzi za Yohana Mbatizaji, ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu na wenye nguvu ndio wanaoweza kuuteka. Sio habari tu ya kuweza kufanikiwa kuingia mbinguni, lakini pia ni habari ya kushinda vita na majaribu katika dunia. Majaribu yameongezeka kwa kiwango cha hali ya juu kuliko miaka ile tulipokuwa tunaokoka. Mimi nilipookoka mwaka 78 nilikuwa na jaribu moja tu. Nilikoswakoswa kufukuzwa nyumbani mara nyingi. Hilo tu ndio lilikuwa jaribu langu. Lakini hao wanaookoka leo majaribu ni mengi. Tunahitaji nguvu ili tuweze kushinda hivi vita vya kuokoka. Kwa nini tuko na vita? Unapookoka, tulifundishwa jana, unatoka katika ufalme wa giza. Ufalme wa giza ni serikali kamili. Una mkurugenzi au rais wake anaitwa Ibilisi. Ana majeshi yake, kama ndio mawaziri wakuu, kama ndio makamu wa rais, kama ndio wabunge, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, sijui makatibu, anao. Biblia imewapanga katika ngazi. Katika Waefeso 6 mstari wa 10 mpaka wa 18 tulisomewa. Kuna falme, kuna mamlaka, kuna wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya wako wengi. Na shetani na ufalme wake anatafuta mtu amkamate, ameze. Kwa hiyo wokovu wangu, wokovu wako sio tishio kwa shetani. Shetani anatafuta nguvu za Mungu ndani yako. Ukikosa nguvu za Mungu umekwisha. Wewe ni kitoweo kwa Ibilisi hata kama unasema Bwana asifiwe. Ndio maana siku hizi unaona ni kitu kama wamehalalisha watu waliookoka wanatenda dhambi. Kitu gani wamepungukiwa? Ni nguvu za kuweza kushinda dhambi. Ndio maana Yesu aliwaambia wanafunzi wake, nendeni Yerusalemu, nendeni katika nyumba ya maombi, msiondoke mpaka mvikwe nguvu. Leo watu wanadharau sana habari ya Roho Mtakatifu. Mtu anaweza akawepo kanisani, tena kanisa la kiroho, yuko amerelaksi. Na ndio maana ninataka kufundisha juu ya huyu Roho Mtakatifu ni nani, anafanya kazi gani, tunampataje, na ni nini dalili, ishara ya kwamba tumejaa Roho Mtakatifu. Na kunena kwa lugha sio kuwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Kunena kwa lugha ni ishara kwamba uliwahi kujazwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni ile nguvu na madhihirisho ya Roho Mtakatifu ndani yako. Kwa nini Yesu aliwaambia wanafunzi wake wasitoke? Petro alikaa na Yesu karibia miaka 3.5. Alitembea na Yesu, alikula na Yesu, aliona Yesu akiponya, aliona Yesu akitenda miujiza, lakini alimkana Yesu. Alimkana Yesu. Na unaona vile Petro alivyokuwa anajiamini. Mara tatu alimkataa Yesu. Anasema simjui, simjui. Kwa nini?
Tukiwa na nguvu. Nguvu inatufanya kuwa jasiri. Nguvu inatufanya tuweze kupambana na ibilisi. Nguvu inatufanya tushinde dhambi. Hakuna jinsi tunaweza kushinda uovu ikiwa hatutakuwa na nguvu. Watu leo ni waongo, watu ni wazinzi, mambo yakiwazidi wanaenda kwa waganga, hali ikiwa ngumu wanatukana, wanaua, wanafanya kila namna ya uovu, na wanasema Bwana Yesu asifiwe, ninampenda Yesu, ninaelekea mbinguni. Wakati mwingine mimi nawaulizaga, hivi mbingu ipi mnaenda? Maana mbingu Biblia inayozungumzia ni mbingu ambayo Yesu alimfia mwanadamu, akamwokoa, akamtakasa kwa damu yake, na akasema huko hakitaingia chochote kilicho kiovu ila watakatifu. Full stop. Mungu ni mtakatifu, mbingu ni takatifu, na mabibi harusi wa Yesu ni sharti wawe watakatifu.
Amen.
Nilitoa mfano wa gauni la bibi harusi, halina doa. Sasa unaongea uongo kidogo, unadokoa kidogo, unafanya hiki kidogo, tayari umeshatia vazi lako doa. Hakuna mbingu hapo, hakuna mbingu. Siku moja nilikuwa nafundisha redioni, mtu mmoja akaniuliza, hivi mama, mbona imeandikwa hakuna watakatifu duniani? Nikamuuliza, wewe unasoma Biblia ipi? Nikamwambia nenda kwenye Waefeso 5 ukaangalie kwa nini Yesu alilifia kanisa. Kwa damu yake alitakase kanisa. Nimetamani niongee na nyinyi katika siku hizi zote nne, sikuwaona. Lakini Mungu atupe neema.
Amen.
Matendo 1 sura ya 8 mstari wa 8. Mwalimu, unaweza kunisomea haraka haraka? Matendo 1 sura ya 8. Basi akasema huyu anabuni maneno yake. Aha.
Matendo 1 mstari wa 8. Neno la Mungu linasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na kote katika Yudea na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Yesu anaongea na wanafunzi wake. Anawaambia wanahitaji nguvu ili kumwakilisha hapa duniani. Biblia inasema tumeokoka kwa neema na kwa kusudi. Kwa nini kwa neema? Kwa sababu hakuna mtu aliyestahili kuokolewa. Wote tulikuwa wenye dhambi, wote tulikuwa tumepotea. Kwa hiyo alituokoa kwa huruma na kwa neema yake mwenyewe. Nikimuuliza mmoja mmoja aliyeokoka atakwambia alikuwa anafanana. Hakuna aliyestahili. Lakini tuliokoka kwa makusudi kwamba kila aliyeokoka anatakiwa amwakilishe Yesu hapa duniani.
Amen.
Hivi tunamwakilisha? Tumekuwa ni barua nzuri inayosomeka, tulifundishwa jana, au tumekuwa ni barua mbaya ambayo inalitukanisha jina la Yesu? Mungu atusaidie.
Amen.
Ukijua ya kwamba Mungu alikuokoa kwa neema na kwa kusudi, utasimama katika nafasi yako. Kuna jinsi ambavyo Mungu anataka usimame ili na jirani yako na ndugu yako na wengine wapate kumuona Yesu, wamgeukie Yesu.
Amen.
Kwa hiyo kusudi la kwanza la Yesu kutuokoa ilikuwa ni ili tuwashuhudie na wengine. Na hapa tumesomewa Yerusalemu, mtakuwa wanafunzi wangu Yerusalemu na Uyahudi. Naona anasoma Biblia, sijui ni Biblia ya aina gani, inasema Yudea. Yudea. Si ndio nimesikia hilo neno?
Ndio.
Biblia Katika Yerusalemu, katika Uyahudi, Samaria na hata mwisho wa nchi. Yerusalemu ni ile eneo unalokaa pale pale kunakokaa baba, panaitwaje ule mtaa wako? Eh?
Mashara.
Mashara. Mashara ni Yerusalemu yetu sisi. Mashara. Mashara ilikuwa Yerusalemu yetu pale tulikofikia. Na namshukuru Mungu tulikuwa tunatembea kwa majirani, hata tulipotoka jana hapo tumefika kwa jirani mwingine tukafanya maombi. Tukatangaza habari za mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana.
Amen.
Uyahudi unavuka mtaa wako unaingia mtaa mwingine. Unatoka Mashare unaenda Nyama, unatoka Nyama unaenda sijui wapi. Hivyo vijiji vitongoji vinavyozunguka, hiyo ndio Uyahudi wako. Lakini Samaria unatoka Machame unashuka hapo Kibosho, umevuka. Kwa hiyo tumeagizwa tuihubiri Injili, tutauhubiri Injili Tanzania nzima, nje ya Tanzania tunafika Afrika, nchi za Afrika, tunatoka Afrika tunaenda kwenye mabara mengine. Lakini sharti tupokee nguvu.
Amen.
Kuna watu mpaka leo hawezi kumwambia jirani yake Yesu anaokoa. Tena na wengine wanaona aibu kwa sababu maisha yao hayamlingani Yesu. Ukiona unaona aibu, huna ujasiri, hata dhambi hushindi, jikague, hauna nguvu. Hauna nini? Hauna nguvu. Lakini si nguvu tu ya kuhubiri, kwa sababu tunalo agizo. Agizo kuu nilisoma siku nafungua mkutano. Tuna agizo, na agizo hili kuu linamhusu kila mwamini. Sio agizo la wachungaji, wainjilisti, mitume, manabii, waalimu. Kila aliyeamini agizo kuu linamhusu. Lazima tuwe na nguvu. Lakini si hivyo tu, kuna silaha namba 3 pale katika Waefeso sura ya 6. Inasema tukivaa miguuni utayari tuupatao kwa injili ya amani. Ni silaha. Kugonga tu. Jirani, leo nimekuja kukutembelea. Ninatamani kuongea na wewe habari za Yesu. Injili ya amani. Akikubali unaingia kwake, unakaa naye, unazungumza habari za Yesu. Ni silaha ambayo tusipokuwa nayo shetani atatupiga bao. Si ushuhudii. Hufungui kinywa chako ukamwambia jamani, Yesu ni mzuri, ameniokoa, amenipa furaha, amenipa amani, amenipa ujasiri. Shetani haniwezi. Ukamwambia jirani yako, ukimwamini Yesu shetani hatakuweza. Yaani nikuambie wazi, umeokoka kwenye mkutano huu, umeokoka miaka 5, 6, 10, 20, kama wewe huna nguvu za Mungu ni kitoweo cha Ibilisi. Shetani anaweza akakunyonga, akakufanya chochote anachotaka, kwa sababu huwezi kujitetea, huwezi. Ndiyo maana ni lazima uamue. Kama umeamua kuwa na Mungu, hakikisha unazitafuta hizo nguvu. Kama huna Mungu wala huna nguvu za Mungu, katafute hirizi. Wenzetu wanajikinga na hirizi na wanaamini kama hirizi ni kinga yao, na wewe unajikinga na nini? Yesu umemshika roborobo. Kanisani unafanya kubembelezwa. Njoo kanisani, mchungaji anasema jamani, mbona hamji kanisani? Tumetangaza. Na hivyo alivyo mpole. Ndio kabisa mnamchezea. Sasa hizo nguvu unapata wapi? Mwalimu mmoja alifundisha akasema ibada ni bafu la kiroho. Kila unapoingia bafuni, ukitoka hutoki yule yule. Utaoga, utaondoa majasho, utaondoa uchafu, ukitoka pale umetakata. Rafiki yangu mmoja ukikaa bafuni hata dakika 10 anakuambia vipi, unataka kuwa mzungu? Bafu la kiroho. Biblia inaposema msiache kukusanyika pamoja, maana yake mnapokusanyika Mungu Ajili ya kukusaidia wewe. Anajua unayopitia, anajua maisha yako, anajua umeishiwa nguvu. Unapokuja anataka kukuongezea nguvu. Wewe umedharau tu huko nyumbani, unaendelea na shughuli zako. Shetani atakapokuja kukunyonga, wala hataangalia unazo shughuli. Watakupiga chini, utalala kitandani, shughuli zote zitasimama. Imekusaidia nini? Si afadhali ugawane muda na Mungu? Kwa hiyo nguvu hii ni ya kutuwezesha kufanya huduma, ni ya kutuwezesha kushinda dhambi, ni ya kutuwezesha kuvaa silaha. Silaha ziko saba na hakuna silaha inayoweza kuvaliwa bila kuwa na nguvu. Huwezi kuwa na imani kama wewe huna nguvu. Utakuwa mtu wa mashaka mashaka, wa kusitasita, hivi hili litawezekana kweli? Hivi itakuweje? Mama mmoja alinitishia kweli, na yeye ni Mchaga. Akaniambia, rafiki yangu, msipoomba sana huko Machame mtapigwa, kuna maroho. Sasa mtapigwa na sisi tunaenda kumtumikia Mungu. Ukienda legelege ni kitoweo cha ibilisi. Kwa nini asikugeuke kama wana wa Iskari? Nikaambia watu ombeni. Jumapili nikasimama kanisani nikaambia, jamani, tunaenda huko, ninaomba muombe. Kwa watu wamekuwa waaminifu, wanaomba. Jumapili ijayo nitaenda kuwashukuru, maana wameomba na wanaendelea kuomba. Haleluya, haleluya.
Amen.
Lakini nguvu, tunahitaji nguvu ili tuweze kuomba. Mungu hafanyi kitu chochote zaidi ya kuitikia maombi. Hampati kwa sababu hamuombi. Biblia inasema wazi. Kuna maisha tunaishi ya hali yale ambayo hatujaandikiwa kwa sababu hatuombi. Mtu anayeshinda ni mtu anayeomba. Mtu anayepata ni mtu anayeomba. Usipoomba shetani atakupiga tu. Ukiomba utampiga na hata kuweza. Kwa hiyo hiyo nguvu inatusaidia tuweze kuomba, tuombee kanisa, tuombee mchungaji wetu, tuombee nyumba ya mchungaji wetu, tuombee kazi ya huduma na tujiombee wenyewe. Na kama hatuna nguvu, nafikiri tutaomba. Mzee wangu hapa amepiga maombi ya dakika 20. Niliona watu wengine wameshazimia wanapiga piga miayo. Maombi ya dakika 20. Yesu alisema maombi ya kiwango cha chini angalau saa moja, dakika 60. Huyu ni muombaji wa kiwango cha chini sana. Lakini kama huna nguvu hata dakika 5 huwezi. Baba nibariki, Baba nisaidie, oh, Baba, mte, baba, baba, baba. Baadaye anamwambia shetani ubarikiwe. Amehama. Yaani ukiona mtu hana nguvu saa ya maombi, wewe angalia tu watu wanafanyaje. Mwingine amekaa, mwingine anapiga miayo, mwingine ameangalia chini. Ametuimbisha hapa, ametuabudisha saa ya maombi, ameangalia chini, ameshaweza. Tunamuhitaji Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiyo nguvu yenyewe ya kutuwezesha katika haya mambo yote niliyoyataja. Roho Mtakatifu anafanya nini ndani yetu? Roho Mtakatifu anafanya nini ndani yetu? Kwa nini tuwe naye? Yesu anawaaga wanafunzi wake, anawaambia nitawaletea msaidizi mwingine, msaidizi mwingine. Tasoma katika Yohana sura ya 14, 15 na 16. Hiyo ni assignment. Kazi za Roho Mtakatifu kasome huko. Lakini nitataja. Kwanza ni msaidizi. Ukweli tukishaokoka hatuwezi mambo mengi, tunahitaji msaada wa Roho Mtakatifu. Wanafunzi walikuwa na Yesu masaa yote, wakati wote walitembea na Yesu. Na Yesu anawaambia yafaa mimi niondoke, maana nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja.
Huyu Roho Mtakatifu akija atakaa ndani yenu. Ana uwezo wa kuwa hapa, kuwa Dar es Salaam, kuwa Bukoba, kuwa Mwanza, kuwa kule Marekani, kuwa kule Australia, kuwa China. Ana uwezo wa kuwa pote, anakaa ndani ya mtu. Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu, anakaa ndani yangu, anakaa ndani yako. Kwa nini anakaa ndani yako? Ili akusaidie pale ambapo huwezi. Umejitoa, umetengeneza ratiba yako, umeomba, unataka kwenda kushuhudia. Unagonga mlango, umepokelewa, wako tayari kukusaidia, hujui pa kuanzia. Nasikia Roho Mtakatifu anakunong'oneza, sema hivi, fanya hivi, soma andiko hili. Ndio kazi ya Roho Mtakatifu, kutusaidia. Huna Roho Mtakatifu, huna msaidizi. Unajitahidi kujikokota kutumia akili yako. Yule mwalimu aliyekuwa anafundisha kwenye section alikuwa anafundisha habari ya mtu wa mwilini na habari ya mtu wa rohoni. Sasa hamkuwepo, kwa hiyo yamewapita. Unapookoka unatakiwa kuwa mtu wa rohoni. Umkubali Roho Mtakatifu akusaidie. Mara nyingi nikifundisha habari za ndoa huwa nawaambia wakina mama, wanawake wote tumeitwa kuwa wasaidizi. Sema wasaidizi. Bahati mbaya sasa wanawake wengi wanainuka, wanataka wao ndio wawe wasaidiwe. Ninamfananisha Roho Mtakatifu na mwanamke. Roho Mtakatifu ninamuita British man. Hagombani na mtu, hakulazimishi, yeye anakusikiliza. Ukikubali kumtii haya, ukikataa kumtii sawa, ni hasara yako. Lakini wanawake leo ndio wanapiga kelele, wameondoka kwenye nafasi ya usaidizi, wanataka kufanya ya kwao. Unagombanaje na mtu ambaye unatakiwa umsaidie? Si unatakiwa umsikilize? Unataka nikusaidie katika lipi? Roho Mtakatifu hagombani na mtu. Ukimhitaji Roho Mtakatifu, kweli ninakuhitaji. Ninaenda kulima lakini nimechoka, nahitaji neema yako, nahitaji unisaidie. Atakusaidia. Na ukimjua utamtumia sana. Mara nyingi mimi huwaga nakuwa na kazi nyingi. Ninajua kesho yake, kesho kama hivi ninarudi, nimeshaambiwa chakula cha kuku hamna, sijui nini, natakiwa asubuhi niwahi redioni, natakiwa sijui nifanye nini. Namwambia Roho Mtakatifu, ninaomba uratibu hii ratiba ya siku ya leo. Mambo ni mengi, sijui naanzia wapi namalizia wapi, nipe wepesi. Siku hiyo hata kama unaangukaga saa 1, saa 12 atahakikisha uko nje ili ukamilishe hiyo ratiba. Lakini ukiacha tu ambia nitaweza tu, nitaweza, hakuna kinachofanyika. Ndio maana unaona mama anajua kabisa saa 8 mchungaji ametangaza maombi. Anajua ana kazi nyingi, lakini analala, anajivuta, na shetani anaweka uzito ndani yake, anasema da, sitaweza, mambo yamekuwa mengi. Nani aliyekuambia huwezi? Msaidizi unaye wa kukufanya mwepesi katika kila unachokifanya ni msaidizi. Lakini Roho Mtakatifu ni mwalimu. Ni mwalimu mzuri sana Roho Mtakatifu. Mimi nimemuona, nimemhakikisha. Kwa sababu unapokaa kuandaa vipindi, unajua kuandaa vipindi vya mwaka mzima sio rahisi. Na Mungu hapendagi viporo, anataka chakula kipya kila siku. Sasa naambia Roho Mtakatifu, sasa somo nimefundisha hapa, kesho naendelea na nini? Saa ingine hata niko kwenye ibada kama hii, Roho Mtakatifu anaanza kunifundisha mimi. Ananifundisha, ananipa mistari, anaidondosha yeye mwenyewe. Ni mwalimu. Na mimi ninaposimama kufundisha namwambia nakuhitaji mwalimu Roho Mtakatifu. Ninaweza nikafundisha mimi watu wasinielewe, lakini wewe unaweza kufundisha kwa lugha ambayo kila mtu atakuelewa, awe mdogo, awe mkubwa, awe amesoma au hajasoma, kila mtu atakuelewa. Na Roho Mtakatifu amenisaidia sana. Kama ni mimi ningelichoka, nimwambie Mungu leo sina cha kufundisha, sasa naenda redioni kufanya nini? Nikamwambia naomba urudie.
Somo lile. Sasa hapo sipendi sana kusema rudia somo fulani, kwa sababu kama kazi zangu nafanya, kwa nini kwa Mungu nipige marudio? Roho Mtakatifu ni mwalimu, atakufundisha. Kuna watu wengi walikuwa hawajui kusoma wala kuandika, lakini walipookoka wakamsihi Roho Mtakatifu, leo wanasoma na wanaandika. Roho Mtakatifu ni kiongozi. Tunahitaji uongozi wa Roho Mtakatifu katika maeneo yote ya maisha yetu. Tunahitaji uongozi wa Roho Mtakatifu. Yaani unatakiwa ujijengee tabia ya kwamba Roho Mtakatifu ninakuhitaji na uniongoze katika hili. Siku ile ya kwanza, kesho yake tulipokuwa tunaomba alfajiri, niliangalia hii kazi. Unajua mimi najua hii kazi huwa ni ya Mungu, sio yangu wala sio yetu sisi kama timu. Na kuna mambo ambayo Mungu mwenyewe huwa anakusudia kufanya kila maeneo tunakoenda. Nikiona ratiba inakuwa ngumu, mimi siwezi, namwambia Mungu, sasa mimi naomba tubadilishane, nikupe huu mwili wangu, wewe nipe tu roho yako. Mimi mwili huu nakukabidhi utumie kwa kiwango chako. Kwa hiyo unapokabidhi huu mwili, Roho Mtakatifu anauendesha, hauwezi kuchoka. Tuliondoka na kwaya tukawa tunaenda kule Biharamulo Nyakanazi. Tulipokuwa njiani, nilipokuwa na tafakari juu ya ile huduma kule, nikasikia Roho Mtakatifu anaomba hayo maombi. Kwa mimi nikaanza kukabidhi mwili wangu mwenyewe kwa Mungu. Nikakabidhi, nikakabidhi, nikahakikisha ya kwamba mwili wangu nimeshaukabidhi. Wakenya wanasema nimekwisha kuupeana kwa Mungu. Tumefika kule tumechoka. Unajua kuchoka ni mbali, Nyakanazi ni mbali. Ukiondoka saa 10 usiku mkijitahidi kukimbia na private, mtafika kule saa 1, saa 2. Tumefika pale, tulilala njiani tukafika pale, maana gari zilitusumbua. Tulikuwa na gari mbili zilitusumbua, moja ilisumbua sana ikabidi tulale njiani. Tulilala nyuma kidogo ya Kahama, tukaamka asubuhi masaa 2:30 matatu ndio tukafika Nyakanazi. Tulikuwa tumechoka vya kutosha na usingizi. Tukafika tukaingia kanisani tukashukuru Mungu, tunamaliza tukaanza maombi, tunamaliza nikamwambia sasa tunaingia mtaani. Mkutano huko mbele yetu, lazima tuzunguke huu mji tuuteke. Sasa wale waimbaji wakasema hivi, huyu mama askofu yeye anatoa wapi nguvu? Kwa sababu mimi ni mtu mzima zaidi yao wote, wao bado ni vijana. Naambia tunafanya 1 2 3, wanashangaa huyu mtu anatoa wapi nguvu? Baadaye nikamwambia mimi mwili wangu niliupeana siku nyingi, anayetumika humu ndani ni Roho Mtakatifu, sio mimi tena.
Amen.
Ni kiongozi mzuri. Roho Mtakatifu ni mshauri. Sijui wewe unapata ushauri kutoka wapi. Unamwacha aliye ndani yako, unaenda kwa jirani. Hebu nishauri katika hili nifanyie. Tunamkosea heshima. Ni mshauri. Ukitulia ukamwambia Roho Mtakatifu na kuhitaji, ninaomba unishauri. Kuna shauri liko hapa gumu, nifanyeje? Utashangaa atakupa hekima ya ajabu ambayo itawashangaza kila mmoja. Lakini Roho Mtakatifu ni mwombezi. Hatujui kuomba, Biblia inasema, lakini Roho Mtakatifu hutusaidia kutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkika. Si andiko hilo mnalifahamu? Na yeye anaomba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Lakini Roho Mtakatifu anatusaidia kumwabudu Mungu. Hatumjui Mungu, hatumfahamu sawasawa. Roho Mtakatifu anamfahamu, yeye ndiye anayeweza kumwabudu. Tunapoabudu katika akili na ufahamu wetu, tunampigia makelele. Ukiingia katika kuabudu, Roho Mtakatifu anakucheki, anaona hapa haifiki sifa kokote, anaanza kukwambia jitakase. Biblia inasema hata wale makuhani walikuwa wamejitakasa sana, sio dhambi kujitakasa. Sawa? Kwa hiyo atatuwezesha kumwabudu Baba, lakini atatuingiza katika kweli yote. Si nimekupa assignment ya kusoma hiyo Yohana 14, 15, 16. 16 mstari wa 14 ndio unaeleza habari hizo. 16 mstari wa 13 na wa 14. Lakini Roho Mtakatifu Anatuwezesha kumjenga huyu mtu wa ndani, kumjenga huyu mtu wa ndani. Hii nafsi au huyu mtu wa ndani ndiye anayetukosesha katika mambo mengi, tena akiwa dhaifu. Naambia tufunge sasa, si unywe tu hata chai. Sasa njaa. Ni mtu wa ndani, ni mdhaifu. Roho Mtakatifu anamfanya awe strong, awe na nguvu. Paulo anasema katika Wakorintho 14 mstari wa 4, anasema anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake. Kwa mtu ambaye amezoea kunena kwa lugha sio mjinga. Hii nguvu ya ndani inatokana na jinsi ambavyo umejitoa kuomba ukimtumia Roho. Atanena, ataomba kwa ajili ya udhaifu wako, ataomba kwa ajili ya maadui zako, atawapiga huko huko, atasambaratisha. Ukiwa mwenyewe, hebu jizoeze kuomba kwa kunena kwa lugha. Tunampokeaje Roho Mtakatifu? Tunampokeaje Roho Mtakatifu? Matendo 1:4 tumeshasema ya kwamba Yesu aliwaambia wasiondoke pale, wakae katika mle mkutano wa maombi mpaka wajazwe nguvu. Ni kwa njia ya maombi. Mimi nilijazwa Roho Mtakatifu mwaka 80. Niliokoka 78, 79 nikabatizwa na maji mengi, 80 ndio nilijazwa Roho Mtakatifu. Nilifunga, nilikesha, nilifanya kila kitu. Saa ingine nimeenda kwenye mikutano mikubwa, watu wote wanaombewa, mimi narudi ninalia machozi. Naambia hivi, Mungu hutaki mimi niende mbinguni? Roho wa Mungu anakuongoza kwambia funga siku tatu. Mara ya mwisho aliniambia funga siku tatu. Ninafunga siku tatu nidai Roho Mtakatifu. Anapatikana kwa maombi. Kiu ni maombi. Kila mwenye kiu anajazwa. Kiu ni yule mtu ambaye anapambana, lazima nijazwe Roho Mtakatifu. Siku moja nilienda, nilikuwa pale Iringa, nikawa nimeenda pale sijui wapi, Mlandege. Alikuwepo Daudi, sio Daudi Kiseli, Kiwia, Christian Kiwia. Aliombea watu Roho Mtakatifu. Nilitoka pale mbele, watu wamejazwa huku pembeni na pembeni wananena, mimi nikatoka tupu. Nilirudi chuoni ninalia machozi. Naambia Mungu, uko serious kweli unataka niingie mbinguni? Tukiingia kwenye fellowship watu wote wananena mpaka na unabii unatoka. Alafu mimi ni mwenyekiti wa hiyo fellowship ya watu waliookoka pale chuoni. Nilitafuta kwa nguvu zote nijae Roho Mtakatifu. Nilitafuta kwa nguvu zote. Kwa hiyo ni kwa maombi. Lakini siku ya Pentekoste walikuwa pamoja, Biblia inaeleza vile Roho Mtakatifu alishuka, wakaanza kunena kwa lugha. Lakini mahali pengine walijaa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono. Matendo 19:6, kwa kuwekewa mikono. Mahali pengine Paulo alifika kule Efeso akauliza, mlijazwa Roho Mtakatifu? Akasema hata kusikia habari zake. Ninaomba leo usikie habari za Roho Mtakatifu. Usije ukasema hata kusikia habari zake. Watumishi wa leo wana mambo mengi. Wengi hawana nafasi ya kufundisha mambo ya wokovu na ujazo wa Roho Mtakatifu. Nilikuwa redioni, nilipata swali lililonihuzunisha sana. Kijana mmoja ananiuliza, nini maana ya kuokoka? Nikamuuliza, unasali wapi? Akasema nasali kanisa moja la Kipentekoste. Kanisa la Kipentekoste hawafundishi maana ya wokovu. Nikamwambia nenda kwa mchungaji wako, mwambie unataka kujazwa Roho Mtakatifu akufundishe, akuombee. Kwa kuwekewa mikono, sisomi, nafikiri mmeshaandika. Wakati neno linapohubiriwa kama hivi sasa, mtu mwenye kiu anajaa. Petro alipokwenda kwenye nyumba ya Kornelio, alipokuwa anazungumza habari za Yesu Mnazareti katika Matendo 10 mstari wa 44, Biblia Inasema Roho Mtakatifu akashuka, wakaanza kunena kwa lugha. Wengine walikuwa Wayahudi, wengine walikuwa Wasamaria. Wasamaria waliitwa mataifa. Wakashangaa na hao mataifa wote wanajaa Roho Mtakatifu. Na hata Kornelio alikuwa sio Myahudi, ni Msamaria. Neno lilipokuwa linafundishwa, ile kiu, ule moyo uliokuwa wazi kumsikiliza Mungu. Tumeimba hapa, moyo wangu. Nikamwambia Mungu, niko hapa hata mimi. Moyo wangu uko wazi, Mungu sema na mimi. Huyu mtu wa jinsi hii anapokea Roho Mtakatifu.
Amen.
Tunapokeaje Roho Mtakatifu? Katika sifa na kumwabudu Mungu. Wakati umeinua mikono yako mitakatifu mbele za Mungu, macho yako unamwangalia Mungu, atakujaza na kukujaza na kukujaza na kukujaza. Nini ishara ya kupokea Roho Mtakatifu? Nimeshasema kunena kwa lugha. Matendo 2 mstari wa 4 mpaka wa 6 wanasema kanisa la kwanza walijaa Roho Mtakatifu kwa sababu walisikika wakinena kwa lugha nyingine. Walisikika wakinena kwa lugha nyingine. Mimi ni Mmasai lakini sijui Kimasai. Siku ukisikia ninaongea Kimasai, ujue leo Roho Mtakatifu ameamua kunena Kimasai ndani yangu. Sasa kule Galilaya walisikika wakiongea Kigalilaya, wengine si ni Warumi wanaongea Kirumi, wengine si. Wakasema hawa mbona wanaongea kwa lugha zetu? Waliwasikia wakiongea kwa lugha zao. Lakini Biblia inasema kuna lugha za mbinguni na lugha za duniani.